لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Tuko katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi katika jiji la Mombasa, ambapo mahujaji wanatakiwa kufika Makkah al-Mukarrama watakaofanya ibada yao ya haja. Na kama tunavyojua, haji ni nguzo ya tano ya Kiislamu inayoanza tarehe 8 hadi tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Nyuso zimejaa furaha, lakini kabla ya kusafiri kwao, wacha tupate maoni yao kuhusiana na safari hii.
Mimi nina furaha kubwa ambayo haina mfano wallahi. Maana mambo ambayo alikuwa sikuyafikiria wala sikuazimia, mara tunajiona mimi niko ndani ya safari kwa nguvu za Allah tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nina furaha tele kabisa Allah, kwa mara kwanza kabisa sijaenda mahali. Nina shukrani kubwa sana. Maana nina furaha tele ndani ya moyo, maana nilikuwa sijafikiria kama manake mpaka dakika hii sijafika Alhaji, lakini alhamdulillah nashukuru kwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kunipa uwezo na kwa mimi nimeweza kwenda Alhaji sasa hivi. Wallahi sikuwa na changamoto zozote mimi, lakini maana naona hii safari tu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha tu wapi ghafla tu. Mara mimi najiona niko safarini.
Nimekuja kwa niaba ya familia. Nawatakia ibada njema na inshallah na sisi tunatarajia mwakani na sisi tutakuwepo kwenye hii safari.
Na nimekuja hapa leo niabatan ya shirka ya Al-Hajun Hajan Umrah, nikiwa ni miongoni mwa wale wasaidizi wa group ya Al-Hajun Hajan Umrah. Mahujaji wetu tukichanganya kwa jumla tuko takriban mahujaji 50. Na mashallah mwaka huu mambo yamekuwa tofauti sana. Istidad ya mahujaji ni tofauti na imekuwa ni tofauti sana na ile miaka iliyopita. Mwaka huu alhamdulillah tushukuru Allah, mambo yalipangwa mapema sana. Watu walitaka nafasi mwezi wa Rajab na wakaambiwa nafasi zimejaa. Imebidi wale wanaoingia last minute ni mtu amecancel safari kwa dharura fulani, ndio zile nafasi moja mbili zijitokeze. Changamoto ni nyingi, miongoni mwa hujaji ni umri wao takriban ni fawq 60, yani wamepitisha miaka 60, wanahitaji usaidizi wa wheelchair.
Sisi tuko affiliated group ya watu wanne agents ambao tuko na maximum ya 200 people in one slot, one house, one transport, different flights. Kwa hakika every now we have changes in Saudi, na changes hii kwa kwetu Kenya imetu affect kwa sababu sisi tumezoea late crash, dakika za mwisho mtu ashamaliza Shawwal, ashamaliza Dhulqadi, ndio mtu hujibi prepare kwamba atakwenda Maka. Kwa hakika yatakana watu wajitayarishe from Shaban au late Shaban, yeah, we can say. Changamoto ambazo tuko nazo ni kwamba Kenya Airways ambalo ni shirika liko kwetu na bado wao hawataki kutufanzia njia ya kupata usahali kwa watu wetu wote wa Kenya.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mahujaji pamoja na maajenti wao wanaosafiri hapa Mombasa leo, tukitumai ya kwamba ibada hii ya haji wataanza kuifanyia tarehe 8 hadi tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja, na yetu ni kuwatakia safari njema na haji yenye kukubalika.
Toka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi, ndimi wako Abdurrahman Alwi, Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.